Hizo tunaziharibu, tunaziteketeza ndani ya kanisa, lakini kuna roho zile ambazo unajua ni za mababu, ambazo unajua ni za kifamilia, ambazo unajua ni za ukoo, za kikabila, hizo mwenyewe tunapoingia kwenye haya maombi, basi unayo mamlaka ndani mwako Kristo ameweka, basi unao uwezo, unazo nguvu ndani mwako Mungu ameweka. Kwa hiyo lazima utambue kwamba unapoomba kwa imani, unapovunja kwa imani, unapong'oa kwa imani, basi tambua ya kwamba zinang'oka kabisa, na kuanzia leo unakwenda kuwa huru, kwa sababu utakuwa umekombolewa kwa upya na utamwona Mungu sasa, na utaona urahisi katika wokovu. Maandiko ya kusimamia hapa, tutasoma hiyo Yeremia 1:10. Yeremia 1:10 moja.
Ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amina. Ili kung'oa na kuharibu na kuangamiza, alafu unapanda yale yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome andiko lingine hapo.
Yohana wa kwanza 3:8 Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Amina. Ishia hapo hapo. Anasema yali atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi.
Wa Ibilisi. Lakini kwa kusudi hilo mwana wa Mungu alidhihirishwa ili afanyeje?
Azivunje kazi.
Azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo na wewe huyo mwana wa Mungu yupo ndani mwako. Kwa hiyo sasa ni kutumia kinywa chako kwa uwezo na kwa nguvu, ni kutumia ile mamlaka ndani mwako Roho Mtakatifu ili kuzivunja hizo kazi, ili kuzivunja hizo dhambi ndani mwako, na ndipo sasa utaendelea kuimarika na utaendelea kuwa huru kwenye maisha yako.